Buriani Malkia Elizabeth. Malkia Elizabeth ameaga dunia. Malkia Elizabeth ameenda. Malkia Elizabeth, nenda ukapumzike. Malkia Elizabeth ameaga dunia. Malkia Elizabeth, nenda ukapumzike. Malkia Elizabeth wa pili aliyehudumu kwa muda mrefu zaidi nchini Uingereza amefariki akiwa Balmoral akiwa na umri wa miaka 96 baada ya kutawala kwa miaka 70. Familia yake ilikusanyika katika jumba lake la Uscot baada ya wasiwasi kuongezeka juu ya afya yake mapema Alhamis. Malkia alishika kiti cha ufalme mnamo mwaka 1952 na alishuhudia mabadiliko makubwa ya kijamii. Kutokana na kifo chake, mwanawe wa kwanza Charles, mwana mfalme wa zamani wa Wales, ataongoza nchi kwa maombolezo kama mfalme mpya na mkuu wa nchi milki 14 za Jumuiya ya Madola. Katika taarifa yake, mfalme alisema, "Kifo cha mama yangu mpendwa Malkia ni wakati wa huzuni kubwa kwangu na wanafamilia wote. Tunaomboleza sana kifo cha malkia mpendwa na mama anayependwa sana. Najua kumpoteza ni jambo litakalosikika sana kote nchini, milki na Jumuiya ya Madola, na kwa watu wengi duniani kote." Alisema katika kipindi cha maombolezo na mabadiliko, yeye na familia yake wanatarajiwa na kudumishwa na ufahamu wetu, heshima na mapenzi ya kina ambayo malkia alipewa sana. Katika taarifa, jumba la Buckingham lilisema malkia alikufa kwa amani huko Balmoral mchana wa Alhamis. Mfalme na malkia consort watasalia Balmoral jioni hii na watarejea London kesho. Watoto wote wa malkia walisafiri hadi Balmoral karibu na Aberdeen baada ya madaktari kumweka malkia chini ya uangalizi wa matabibu. Mjukuu wake Prince William pia yupo hapo pamoja na kaka yake Prince Harry wapo njiani pia. Muda wa Malkia Elizabeth wa pili kama mkuu wa nchi ulihusisha ukali wa baada ya vita, mabadiliko kutoka kwa himaya hadi Jumuiya ya Madola, mwisho wa vita baridi na kuingia kwa Uingereza na kujiondoa kutoka Umoja wa Ulaya. Utawala wake ulihusisha mawaziri wakuu 15 kuanzia Winston Churchill aliyezaliwa mwaka 1874, akiwemo Liz Truss aliyezaliwa miaka 101 baadaye mwaka 1975 na kuteuliwa na malkia mapema wiki hii. Alifanya kikao cha kila wiki na mawaziri wakuu wake katika kipindi chote cha utawala wake. Katika jumba la Buckingham huko London, umati wa watu waliokuwa wakisubiri taarifa kuhusiana na hali ya malkia walianza kulia waliposikia kifo chake. Bendera ya muungano juu ya kasri ilishushwa hadi nusu mlingoti saa 12:30 saa za Uingereza. Wachache walitabiri kwamba angekuwa malkia, lakini mnamo Disemba 1936 mjomba wake Edward wa nane alijiondoa kwenye kiti cha ufalme na kuolewa na Marekani aliyetalakiana naye mara mbili, Wallis Simpson. Baada ya Elizabeth alikuwa mfalme. Baba ya Elizabeth alikuwa mfalme George wa sita, na akiwa na umri wa miaka 10, Lilibet kama alivyojulikana katika familia alikuwa mrithi wa kiti cha ufalme. Katika muda wa miaka mitatu Uingereza ilikuwa katika vita na Ujerumani ya Nazi. Elizabeth na dadake mdogo Princess Margaret walitumia muda mwingi wa vita katika jumba la Windsor Castle baada ya wazazi wao kukataa mapendekezo ya kuhamishwa hadi Canada. Baada ya kufikisha umri wa miaka 18, Elizabeth alitumia muda wa miezi 5 na huduma ya usaidizi wa jeshi na kujifunza ufundi wa msingi na ufundi wa magari na ustadi wa kuendesha. Ilianza kuelewa spirit ya the Corps ambayo hustawi licha ya shida, akikumbuka baadaye. Kupitia vita alibadilishana barua na binamu yake watatu Philip, mkuu wa Ugiriki, ambaye alikuwa akihudumu katika jeshi la wanamaji wa kifalme. Mapenzi yao yalistawi na mwezi huo walifunga ndoa huko Westminster Abbey mnamo tarehe 20 Novemba mwaka 1947, na mkuu huyo alichukua jina la Duke wa Edinburgh. Baadaye angemtaja kama nguvu zangu na msingi katika miaka 74 ya ndoa kabla ya kifo chake mnamo mwaka 2021 akiwa na umri wa miaka 99. Duke wa Edinburgh alikuwa kando ya malkia zaidi ya miongo 6 ya utawala na kuwa mume aliyehudumu na muda mrefu zaidi katika historia ya Uingereza mnamo mwaka 2009. Mwanao wa kwanza Charles alizaliwa mwaka 1948 akifuatiwa na Princess Anne mwaka 1950, Prince Andrew mwaka 1960 na Prince Edward mwaka 1964. Kati ya hao waliwapa wazazi wao wajukuu 8 na vitukuu 12. Princess Elizabeth alikuwa nchini Kenya mwaka 1952 akiwakilisha mfalme aliyekuwa mgonjwa. Wakati Philip alitangaza habari kwamba baba yake amefariki, mara moja alirudi London kama malkia mpya. Ilikuwa ni aina ya ghafla sana ya kuchukua na kufanya kazi bora zaidi yawezavyo, alikumbuka baadaye. Elizabeth alitawazwa huko Westminster Abbey mnamo tarehe 2 Juni 1953 akiwa na umri wa miaka 27 mbele ya watazamaji wa rekodi ya wakati huo wa TV iliyokadiriwa kuwa zaidi ya watu milioni 20. Miongo iliyofuata angeona mabadiliko makubwa, mwisho wa milki ya Uingereza ng'ambo ya miaka ya 1960 ikifagia kanuni za kijamii nyumbani. Elizabeth alirekebisha utawala wa kifalme. Elizabeth alirekebisha utawala wa kifalme kwa enzi hii isiyo na upendeleo, akashirikiana na umma kupitia matembezi, ziara za kifalme, kuhudhuria hafla za umma. Ahadi yake kwa Jumuiya ya Madola ilikuwa ya kudumu. Alitembelea kila nchi ya Jumuiya ya Madola angalau mara moja. Baada ya kifo cha Diana, Princess wa Wales, katika ajali ya gari huko Paris mnamo mwaka 1997, Malkia alikosolewa kwa kuonekana kusita kutoa majibu hadharani. Kulikuwa na maswali juu ya umuhimu wa ufalme katika jamii ya kisiasa. Hakuna taasisi inapaswa kutarajia kuwa huru kutokana na kuchunguzwa na wale wanaoapa uaminifu na usaidizi wao, bila kusahau wale ambao hawana, alikubali Malkia Elizabeth. Viongozi wa kigeni wametoa heshima kwa malkia, huku rais wa Marekani Joe Biden akikumbuka jinsi alivyosimama mshikamano na Marekani katika siku zao za giza baada ya shambulio la kigaidi la 9/11. Kwa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, yeye alizungumza, alikuwa malkia mwenye moyo mwema na rafiki wa Ufaransa. Wakati kwa Justin Trudeau, waziri mkuu wa Canada, malkia alikuwa mara kwa mara katika maisha ya Wanakanada na mmoja wa watu wake aliwapenda zaidi duniani. Na kwa sisi Tanzania tunahuzunika pia na Waingereza, kwani Malkia Elizabeth ameacha somo kubwa sana katika jamii na uongozi mzima, hivyo apumzike kwa amani.